Is broadcasting, you'll hear them from tomorrow.
Announcement.
Announcement of publishing, you'll hear them from tomorrow.
Kwa hiyo utasikia kesho.
You'll hear them from tomorrow.
Ni vizuri uwepo, ujue tunaanza saa ngapi
You should be there so that you should know at what time are we starting and what are we going to talk about.
na tunakwenda kuzungumzia nini. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unaweza kusimama tuka.
You may stand up so that we may pray.
Mungu, asante kwa ajili ya saa hii tena.
God, I thank you for this hour again.
Huu ni wakati ambapo Mungu umetupatia.
This is the time that God has given us.
Umetupatia muda kwa makusudi.
You have given us time purposefully.
Umetuleta kwa makusudi.
You have brought us here purposefully.
Na unataka kusema nasi kwa makusudi.
And you want to speak to us purposefully.
Tunakuruhusu, e Bwana, sema nasi.
We allow you, O Lord, speak to us.
Na watumishi wako tunasikia kile ambacho Bwana kipo ndani yetu,
And thy servants are hearing that, Lord, that is in us.
na unakiona kwamba akifai kuwa pale, kupitia neno hili ukakiondoa.
And you see it, that is not worthy to be there. Through this word, remove it.
Mfikie kila mmoja kwa ujumbe huu, wale walioko hapa na wale wote wanaotufuatilia kupitia mitandao mbalimbali, katika jina la Yesu, amen.
Reach everyone with this message. Those who are here and all those who are following us up through various media. In Jesus' name, amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba ukae.
Please be seated.
Nataka nizungumze maneno mawili ya Yesu.
I want to speak two words of Jesus.
Sio kwamba Yesu huduma yake yote akazungumza maneno mawili,
It's not that the whole ministry of Jesus, Jesus spoke two words.
lakini hiki ndicho ambacho nataka nizungumze leo.
But this is what I want to speak today.
Nataka nizungumzie
I want to speak
mambo hayo mawili.
those two things.
La kwanza,
The first,
usifadhaike,
do not grieve,
lakini pia usihuzunike.
but also do not sorrow.
Haya yanafuatana ya maneno, lakini tunachukua kama neno moja.
These things are coexisting together, but we take them as one word.
Lakini jambo la pili,
But the second word,
mwamini Mungu.
believe in God.
Yesu alizungumza haya mambo mawili
Christ took these two things
kwenye mstari mmoja,
in one verse
kwa sababu kuna athari kubwa mno
because there's a great effect
pale ambapo mtu anapatwa na mfadhaiko,
where a man is gotten by a grief or sorrow,
mfadhaiko ambao unazaa huzuni,
a sorrow that begets grievance, a grievance that begets affliction and pains, pains that begets weeping, the tears that afflicts that hope, that lost hope.
huzuni ambayo inazaa maumivu, maumivu ambayo yanazaa machozi, machozi ambayo yanapoteza tumaini, yanapoteza tumaini. Kwa hiyo Yesu akawaambia wanafunzi wake
So Jesus told his disciples
wakati ambapo amewaona ya kwamba kuna kitu ndani yao sio sawa.
at the time where he saw them that there is something in them which is not okay.
Na sisi kama kanisa tunahitaji kuwa na neno la maarifa,
And we as a church, we need to have a word of knowledge
kuweza kujua mambo ya watu wengine
so that we may know things of other people
kabla ya wao kutuambia.
before them telling us.
Wako watu wanajifunza
There are some people who learn
kuwajua watu kwa kuangalia usoni,
to know others by looking them at their faces.
lakini hiyo haitoshi, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuwa na matatizo lakini wakawa na uwezo wakayafanya usiyajue.
But that's not enough. Because there are some people who might have problems, but they may have ability to make them that you should not realize them.
Kwa hiyo lazima uwe na neno la maarifa ili uone shaka ambazo ziko ndani ya watu, mashaka ambayo yako ndani yao, wasiwasi ambao wako ndani yao, uoga ambao uko ndani yao.
So you should have a word of knowledge so that you may see the things that are in them, the afflictions that are in them, the hesitation that are in them, the worry that are in them.
Kuna vitu vingi ndani ya watu.
There are some things, many things in people.
Mtu kabla hajafikia kujiua,
A person before he reaches to a point of getting rid of himself, there's something that has been gathered together in his heart, in mind, and they increase.
kuna vitu ambavyo vimekusanyana vingi sana moyoni mwake, akilini mwake, na vinazidi kuongezeka. Asipotokea mtu akavijua, unasikia mtu anaenda kujiua.
If the person does not appear and know them, you'll hear a person that has slayed himself.
Haikutokea ghafla.
It does not appear just suddenly.
Kulianza kitu cha kwanza, kikaja cha pili, kikaja cha tatu, kikaja cha nne, hatimaye mtu anajidhuru mwenyewe.
Something that first started, the second, the third, the fourth, eventually a person judges himself.
Kwa hiyo Yesu alipowaona wanafunzi wake wana hali ya sintofahamu, akalazimika kusema nao.
So when Jesus saw his disciples are having an abnormal condition, Jesus was first to speak to them.
Katika Injili ya Yohana sura ya 14.
In John, that chapter 14.
Injili ya Yohana
John, Gospel of John,
sura ya 14.
that chapter 14.
Tunasoma mstari wa kwanza.
Read from verse 1.
Yohana 14:1.
John 14, verse 1.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Let not your heart be troubled.
Msifadhaike.
Let not your heart be troubled.
Hawakumwambia kama tunamfadhaika,
They didn't tell them that we are troubled.
hawakumwambia kama wana mahangaiko,
They didn't tell them that they are hesitating.
lakini yeye aliona ya kwamba kwa huyu dada ninavyomtazama, kwa huyu kaka ninavyomtazama, kuna mfadhaiko ndani yake.
But he saw that to this woman lady that I see, to this brother the way I see, there is a great trouble in him.
Na mfadhaiko na sababu zake.
And that trouble has its causes.
Huwezi kuambia tu watu wasifadhaike.
You may not that tell people, don't be troubled.
Kuna mambo yanayoleta mifadhaiko ndani ya watu.
There are some things that brings the troubles in people.
Na sababu ya mfadhaiko wao,
And the causes of those troubles, the first one
ya kwanza, walisikia Yesu akiwaambia ninakwenda kusulubiwa
is they heard Jesus speaking to them that I'm going to be, and I'll die.
na nitakufa. Kwa hiyo ikawaletea hofu kwamba huyu tuliyemwamini sasa anakwenda kufa, itakuwaje?
So it brought them trouble that the one that we believed is now going to die. How will it be?
Hofu ya pili walioipata
The second fear that they had,
kwamba maisha yamekuwa yamenoga,
the life was on fire, the life was on way.
maisha mazuri.
They had a good life.
Sasa huyu akiondolewa
Now, what if this person is removed?
maisha yatakuwaje?
How will life be?
Ikawaletea mfadhaiko.
It brought them trouble.
Jambo la tatu, wakajua kwamba wale maadui
The third thing, they knew that those enemies
ambao walikuwa kinyume na wao
who were against them
watawaonea sana, kwa sababu wanayemtegemea hayupo.
will just look them down upon, because the one they depended was not there.
Kwa hiyo wakajisikia vibaya.
So they felt bad.
Na Yesu kwa sababu aliona sio sura zao.
And because Jesus saw that, it's not their faces.
Yesu akisema msifadhaike kwenye sura zenu.
Jesus said, didn't say that don't be troubled to your faces.
Hakuwaambia msifadhaike kwenye sura. Aliwaambia msifadhaike mioyoni mwenu.
He just said, don't be troubled in your hearts.
Kwa sababu ile huzuni ambayo unaiona nje ya mtu,
Because the trouble is seized on the first person external.
asili yake ni kwenye nafsi yake,
Its nature in the soul.
asili yake ni kwenye moyo wake.
Its nature is in its heart.
Haya unayoona nje ni matokeo.
Those which you see outside are just the outcome.
Unapouona uso umehuzunika, kama umevunda,
When you see the face is troubled, the way as it is shrinkled is because in heart there is a trouble.
ni kwa sababu katika moyo kuna huzuni, kwa sababu katika moyo kuna mfadhaiko.
Because in heart there is trouble.
Kwa hiyo akamwambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mnamwamini Mungu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
So he told them, don't be troubled in your hearts. You believe in God. You believe in God. You believe in God. Believe also in me.
Ile neno moja, kumwamini Yesu ni kumwamini Mungu.
That's only one word. Believing Jesus is to believe God.
Kumkubali Yesu ni kumkubali Mungu.
To trust and accept Jesus is to accept God.
Anajua kabisa kitu kinachoweza kumsaidia mtu yoyote, sio Mkristo peke yake.
He knows thing that might help any person. It's not only a Christian.
Anapopitia mifadhaiko, anapopitia huzuni, kitu pekee kinachoweza kumsaidia ili asiende kujiua, kitu pekee kinachoweza kumsaidia ili asiweze kujidhuru ni kumwamini Mungu.
When he passes through trouble, when he passes through affliction, the good thing that will help him so that he should not go to murder himself. The only thing that will help him so that he should not harm himself is to trust in God.
Ukishakuwa na tumaini katika Mungu, unajisikia kupumzika.
If you get trust in God, you feel to rest.
Ukishakuwa na tumaini katika Mungu, unaona uwezekano wa baadaye ya kwamba yeye anaweza akafanya njia
If you get hope in God, you see that possibility, future possibility, that he can do a way, he can make a way, a place where there is no way.
mahali pasipokuwa na njia. Unaona uwezekano anaweza kufanya mti uliokatwa ukachipuka tena.
You see the possibility. He can make a tree that is cut to rise again.
Unapomwamini Mungu, unaiona bahari ya Shamu ikigawanyika mbele ya wana wa Israeli wakati walipokuwa na mfadhaiko wa mauti.
When you believe in God, you see the Red Sea being divided before the Israelites at the time when they have a trouble of death.
Unapomwamini Mungu, unaona mana inapokuja wakati ambapo huna chakula.
When you believe in God, you see that manna when it comes at the time when there's no food.
Unapomwamini Mungu, unaona mwanamke anatoka na damu anaponywa, kansa iliyokuwa imeshindikana.
When you believe in God, you see a woman that was bleeding is getting healed, the cancer away.
Unapomwamini Mungu, unaona uwezekano wa kuwapata kware katika jangwa.
When you believe in God, you see the possibility of getting those ants to the desert.
Sema amina. Unapomwamini Mungu, unamwona Petro anatembea juu ya maji.
When you believe in God, you see Peter walking on water.
Hiyo inakwambia kwamba unaweza kupita katika mazingira magumu na ukapata ushindi.
I tell you that you might pass in different conditions and you get the victory.
Sema amina.
Say amen.
Unapomwamini Mungu, unatumaini ndani yako.
When you believe in Jesus, you have a hope in you.
Unamwona mwanamke anaitwa Sara mwenye miaka 90 akiwa na mtoto.
You see a woman called Sarah having 90 years of age, having a baby.
Unapomwamini Mungu, unamwona mdada anaitwa Ruthu ambaye mumewe alikufa akaolewa tena.
When you believe in God, you see a woman called Ruth, whom his husband died and was married again.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Nataka nizungumze na kina dada hapa ambao wamezaa tayari, ambao wana watoto tayari, lakini hawana waume zao.
I want to speak with ladies here who have begotten already, who have children already, but they don't have their husband.
Wanapaswa kumwona Ruthu ambaye alikaa kwenye ndoa miaka 10 na akafiwa, na Mungu akampa tena mume.
They should see Ruth, who was in marriage in 10 years and was her husband passed away, God gave him again a husband.
Sema amina, sema amina.
Say amen.
Wewe kama ni baba upo hapa na unapitia matatizo ya fedha, unapitia matatizo ya shida ya hela, unapitia shida za kodi ya nyumba, ada za shule, unapitia shida za ada za shule, unapaswa kumuona Petro anakwenda katika bahari, alafu anamvua samaki wa kwanza, anatoka na shekeli kwa ajili yake na kwa ajili ya Yesu.
You as a mother, you are here and you are passing different problems. Passing through problems, money problems. Passing through rent, house rent, school fees. Passing through school fees problem. You should see Peter passing through the water and is fishing the first fish, coming with money for him and for Jesus.
Sema amina, sema amina.
Say amen. Say amen.
Wakati ambapo unapitia kwenye shida mbalimbali, matatizo mbalimbali ya chakula, unapaswa kuwaona makutano wanaopewa chakula na kusaza kutoka kwenye visamaki vichache na kutoka kwenye mikate michache.
At the time where you pass through various problems of food, you should have to see that gathering that is given food and eat enough from the few fishes and from few bread.
Sema amina.
Say amen.
Yesu akasema mwaminini Mungu, akasema niaminini na mimi.
Jesus said that believe in God. He said believe in God and me also.
Anajua kabisa katika kuamini kuna miujiza, katika kuamini kuna baraka, katika kuamini kuna kuendelea mbele katika maisha.
He also know that in believing there is miracle. In believing there is blessing. In believing there is proceeding forward in life.
Sema amina.
Say amen.
Mwambie jirani yako unaamini.
Tell your neighbor, believe. What makes you to backslide is because you don't believe again.
Kinachokufanya uanze kurudi nyuma ni kwa sababu uamini tena.
What makes you to lose hope is because you don't believe any longer.
Kinachokufanya ukate tamaa ni kwa sababu uamini tena nguvu za Mungu. Fadhaika kwa sababu ya magonjwa kwenye miili yao.
Are troubled because of the sickness in their bodies.
Nasema baadhi ya sura zinafadhaika kwa sababu ya ugumu wa maisha.
I see some of the faces that are troubled because of the hardness of life.
Na waona baadhi ya watu hawana nguvu ile walioanza nayo mwanzo, kwa sababu waliotarajia amekawia.
I see some of the people have no power that they have started it before because what they expected have delayed.
Yesu anasema na wewe leo usifadhaike.
Jesus is saying to you today, don't be troubled.
Nasema usifadhaike.
I say don't be troubled.
Nasema usifadhaike.
I say don't be troubled. Don't be troubled any longer.
Usifadhaike tena. Usiruhusu fadhaa tena.
Don't allow trouble any longer.
Mambo matatu kwa haraka.
3 points.
Jambo la kwanza, tabia
The first point, attitude
ya mifadhaiko.
of trouble.
Tabia ya mifadhaiko.
Attitude of trouble.
Mifadhaiko ina tabia zake.
Trouble has its attitudes.
Mifadhaiko ina matokeo yake.
Trouble has its outcomes.
Yaani unapofadhaika, nini kitaanza kuonekana?
The way you get trouble, what will first be seen?
Unapofadhaika, nini kitaanza kukupata?
The way you get trouble, what will first get you? The way you get trouble, what will happen to you?
Unapofadhaika, nini kitakutokea? Ndio maana tunaziita tabia za mifadhaiko.
That's why you call them attitudes of troubles.
Nitasoma maandiko machache, alafu nitaorodhesha yale ambayo yatakutokea au yatakuwepo ndani yako kwa sababu umeruhusu fadhaiko.
We'll read just few scriptures. Then we'll mention those things which will happen to you or which will be in you because you have allowed trouble.
Naanza kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 32.
I'll start reading Genesis, that chapter 32,
Nasoma mstari wa 7.
that verse 7.
Mwanzo 32.
Genesis 32,
Nasoma mstari wa 7.
I'll read verse 7.
Biblia inasema, ndipo Yakobo akaogopa sana na kufadhaika sana.
The Bible says, Then Jacob was greatly afraid and distressed.
Mfadhaiko unaambatana na woga,
Distress is accompanied with fear.
inaambatana na wasiwasi,
It's accompanied with hesitation, worry.
mashaka. Unakuwa katika hali ya mashaka, mashaka.
You'll be in a worried condition.
Wanasema Zanzibar waka.
Zanzibarian says, a bad condition.
Unakuwa katika hali ya waka, una panic.
You'll be in an abnormal condition. You just panic.
Mwanzo tena, samani, Samueli wa kwanza
Genesis again. First Samuel rather.
sura ya 17
That chapter 17,
mstari
verse 11.
11. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 11.
First Samuel 17, verse 11. Verse 11.
Biblia inasema, basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
It says, When Saul and all Israelites heard those words of the Philistine, they were dismayed and greatly afraid.
Wakafadhaika na kuogopa sana, kwa sababu mfadhaiko una vitu vyake ambavyo vinaambatana navyo, na ukiruhusu huo mfadhaiko, hivyo vingine vinakuja automatic na vinampelekea mtu kuwa kwenye hali mbaya sana, au kwenye hali mbaya sana.
They were dismayed and greatly afraid because the dismay has its things which are accompanied with. And when you allow that trouble, those things come automatically and makes a person, leaves a person in bad condition. Bad condition.
Katika Luka sura ya 10,
In Luke chapter 10, Luke chapter 10,
Luka sura ya 10 nasoma mstari wa 41.
I'll read that verse 41.
Luka sura ya 10 mstari wa 41.
Luke chapter 10, verse 41.
Biblia inasema mahali pale, Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika Kwa ajili ya vitu vingi.
The Bible says there, And Jesus answered them, said unto her, Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things.
Hili ni jambo linatuhusu sisi wengi.
That is the thing that concerns us all.
Linatuhusu sisi wengi.
It concerns us all.
Tumekuwa tukihangaika sana na maisha
We are troubling very much in life.
na tunafadhaika.
And we are troubled enough.
Kwa nini sina TV?
Why? I don't have a television.
Kwa nini sina mke?
Why? I don't have a wife.
Kwa nini sina watoto?
Why? I have no children.
Kwa nini sipendwi?
Why? I'm not loved.
Kwa nini hamna ananijali?
Why? None cares me.
Hii inahusu watu wengi sana.
This involves many people.
Mtu anasema mimi nimehangaika sana kutafuta maisha,
A person says, I've troubled enough to find life, but I've gotten nothing.
lakini sijapata chochote. Sina hela, sina mali, sina kiwanja, sina nyumba.
No money that I have, no wealth, no plots, no house.
Yesu akamwambia Martha, unahangaika na vitu vingi ambayo mwisho wake vinakuletea mfadhaiko.
Christ told Martha, what are you troubled with all things? That is end brings you trouble.
Na unajua jinsi ambavyo alilalamika baadaye,
And you know how that Martha, the way she complained, says that, look, I'm astraying myself, and Mary, my sister, does nothing.
akasema tazama, nahangaika peke yangu na Mariamu dada yangu hafanyi chochote. Hii ni hali ambayo inatuhusu kanisa la Agano Jipya,
This is the condition that concerns us, the New Testament church,
ya kwamba tumekuwa tukifanya vitu vingi mno ambayo mwisho wake vinatuletea mifadhaiko.
that we may be doing many things that its end brings us trouble.
Umejaribu hili, nadhani nizungumza hata na wachungaji,
You have read this. I want to speak also to the pastors, the servants of God, those who did many things
watumishi wa Mungu waliofanya kila kitu na hakijafanikiwa.
and it didn't succeed.
Kinachowakabili sasa hivi,
That which attacks them now, which attacks them now is trouble.
kinachowakabili sasa hivi ni mfadhaiko. Kinachowakabili sasa hivi ni huzuni.
That which attacks them now is worry.
Kinachowakabili sasa hivi ni kuona Mungu amewakataa.
That which attacks them now is that same God that has rejected them.
Na hata wewe unajua umefanya hiki hakijaenda, umefanya hiki hakijaenda.
And you know also that you have done this has not gone. This has not gone.
Unachokabiliana nacho sasa hivi ni usongo wa mawazo, ambao usongo wa mawazo asili yake ni kutoka kwenye mifadhaiko,
What you are attacking it is just having a lot of thoughts. With a lot of thoughts, its nature is coming out from that troubles because of the problem that you are passing through.
kwa sababu ya shida unazozipitia. Sasa haya yafuatayo yanaambatana na mifadhaiko katika maisha ya wanadamu.
Now the following are accompanied with the troubles in life of humans.
Jambo la kwanza, mahali penye mfadhaiko pana uoga.
The first thing, the place where there's trouble, fear exists.
Sasa katika hali ya uoga, ndani yake kuna shaka, doubt, kwamba je, huyu Mungu nilimwamini kweli au sio kweli?
So in the places of fear, in there is a doubt that did I believe truly this God or not?
Kuna watu hapa mimi najua bado akili zenu zinasumbuliwa
Some of people I know, some of their minds are just troubled.
kwamba ni sahihi kutokwenda kwa waganga na wachawi, ni kumtegemea tu Mungu.
That is it true to go to the witch doctors and depend on God?
Bado mnasumbuka kwenye mambo hayo akilini mwenu.
You are still astray on those things in your mind.
Na mnapomwona mganga kwenye YouTube anasema nimemsaidia fulani kapata gari, nimemsaidia fulani kapata kazi, unajikuta ni kama unatamani kuchukua kanamba kazini.
And when you see that witchcraft in YouTube is helping someone has gotten a car, has gotten a work, a job, you just feel like coming out and take those phone numbers.
Inawasumbua.
It attacks you.
Lakini nyingine ni maarufu tu
But these some are just famous.
kwa kina dada ambao wanaona kama wamepita umri wao.
The women who feel that their age has passed, they feel that something brings them trouble as being deserved having children.
Hamna kitu ambacho kinawaletea mfadhaiko kama kutamani kuwa na vitoto vitoto hivi. Vitoto vitoto hivi.
These children.
Kwa hiyo sasa hizi hapo wanaelemewa na mawazo.
So now they feel like having children with a lot of thoughts.
Kama Biblia inasema usipigiwe na wasioamini.
That the Bible says, don't be binding a yoke with those unbelievers.
Lakini mbona huyu Mkristo si bwana olewe naye tu.
But this is a Christian.
Mpo hapa.
You are here.
Na hata wengine mnataka kuwaokolesha.
And some of you want to make them be saved.
Kuwaokolesha.
Want to make them be saved.
Wala yeye hamuokoi.
And you don't even save them.
Lakini mnawekea migongo waokoke.
But you put them back so that they may be saved.
Na unamwambia siokoke tu.
And you tell them that just be saved.
Turuhusiwe.
And we may be allowed.
Tayari uko kwenye mfadhaiko usio wa kawaida.
You are in a great trouble, and abnormal great trouble.
Uoga, maisha yatakuwaje?
Fear. How will life be?
Mashaka, kesho itakuwaje?
Doubt. How will tomorrow be?
Wasiwasi, nitafanya nini?
Hesitation. What will I do?
Ndio vitu ambavyo vinaambatana na mfadhaiko ambavyo wengi wetu vinatukabili.
Those are the things that accompany, that most of us are attacking us.
Lakini jambo la
But the second
pili, kuelemewa
thing, being overcharged with a great passion of being defeated in your mind,
na hisia za kushindwa kwenye akili yako. Unaelemewa sana.
being overwhelmed a lot.
Ingawa Yesu amesema njooni kwangu nyote msumbukao,
Though Christ says, come unto me all ye who labor in pain, but you are overwhelmed.
lakini wewe unaelemewa, unazidiwa
You are overcharged
kwenye akili yako.
in your mind.
Ama sasa mimi nitafanya nini?
That now what will I do?
Nimefanya biashara imekataa, nimeonyesha wema umekataa, sasa nitafanya nini?
I've done that business has denied. I've done goodness has gone away. What will I do?
Unaelemewa sana, na unavyozidi kuelemewa ndivyo unavyopoteza uwezo wako wa kupanga mambo kupata maendeleo.
You are overwhelmed a lot. And the way you are overwhelmed, the way you lose your might of arranging things to the progression.
Jambo la tatu, kuhisi maombi mengi uliyoomba,
The third thing, feeling, sensing that the most prayers that you have prayed, all the fasts that you have fasted, have not gotten the answers.
mifungo mingi uliyofunga haijapata majibu, haijapata majibu.
Have not gotten the answers.
Na unaweza kuta unahesabu, nilifunga mwaka jana, nilifunga mwaka juzi, nilitoa sadaka mwaka jana, nilitoa sadaka mwaka juzi, mbona kimya?
And you might be counting that I've fasted yesterday, the last year, I've offered last year, I've offered the last year. Why is it silent?
Na hii ni jambo linahusu ndani ya nafsi yako.
And this is the thing that concerns in your soul.
Sisi sote na tusijue, lakini wewe unajiuliza sana.
We all might not know, but you ask yourself very much.
Ukiona maswali yao yamekujaa, tayari umeshapatwa na mfadhaiko.
And those questions are full in you. You are already gotten with trouble.
Kwa hiyo akili yako inadhoofika, moyo wako unadhoofika, mikono yako inadhoofika, miguu yako inadhoofika.
So your mind is weakened, your heart is weakened, thy hands are weakened, thy legs are weakened.
Unaweza ukasahau hata kuoga, unaweza ukasahau hata kula, unaweza ukasahau ahadi nzuri ulizoahidiwa ukakataa kufuatilia kwa sababu nyingi ulizoahidiwa hazikutimia.
You might forget even to bath. You might even forget even to feed yourself. You might forget good promises that you are promised and you rejected to follow up because of many promises that you have been promised.
Unajiona maombi yangu hayajibiwi, sadaka zangu hazina nguvu mbele za Mungu.
You see yourself that my prayers are not answered. My offering have no power before the Lord.
Jambo la nne, unajisikia uchovu katika mwili.
The fourth thing, you feel tired in body, physical tiredness.
Yaani unaamka asubuhi
You awake in the morning.
utamani kuamka,
You feel not like awaking.
hata kama umepewa ahadi ya kufuatilia kazi, unasema ni yale yale tu.
Even if you have been given a promise of following up in work, you say that the same thing happened.
Kwanza hata nilipomwona alipokuwa ananiambia,
So even when I saw him telling me, I saw him not serious.
nilimwona hayuko serious. Unajisikia mchovu.
You feel like weak.
Nisikilize, unaposikia uchovu mara kwa mara na huna homa,
Listen to me. When you feel weak most of the time, no fever that you have, see that you have trouble in the place of thy heart and thy mind.
ujue tayari una mfadhaiko kwenye sehemu ya moyo wako na akili yako. Unajikuta mara kwa mara unaahirisha kufanya vitu hata vya kwako mwenyewe.
You see yourself most of the time, you just postpone doing things, even your own things.
Unaahirisha kufua nguo zako,
You postpone washing your clothes. You postpone cleaning the house.
unaahirisha kusafisha nyumba yako, unaahirisha kuosha mavyombo, unafunika funika na yasha hapo, tayari kuna shida ya mfadhaiko.
You postpone washing the dishes. You just put them aside and leave them. There is a problem of trouble already.
Ndio maana Yesu akasema msifadhaike mioyoni mwenu, kwa sababu mfadhaiko unaambatana vitu vingi vinavyomfanya Mkristo au mwanadamu anyong'onyee kabisa.
That's why Jesus said, be troubled not in your hearts, because trouble is accompanied with many things that makes a Christian or a human weak totally.
Jambo la tano,
The fifth thing, you lose hope.
unakata tamaa. Unakata tamaa.
You lose hope.
Na unakata tamaa kwa viwango vya juu mno.
And you lose hope in high level.
Unawakatia tamaa hata watu waliokuwa unawaamini.
You lose hope even to the people whom you are believing.
Unakata tamaa.
You lose hope.
Unavunjika moyo.
You lose hope.
Unaona mambo yaendi.
You see things are not working.
Jambo la sita,
The sixth thing,
unaanza kutokuamini.
you start not to believe.
Hata mchungaji hapa achemke
Even if pastor speaks a lot,
aseme sema amina,
says that, say amen.
wewe uko unamwangalia kwa pozi,
You just see looking at him with a pause.
umeanza kutokuamini.
You have started not to believe.
Uitiki tena amina.
You just don't respond again, amen.
Hata mkiwa kwenye maombi ya vikundi, wenzako wanasema amina, wenzako wanasema amina, wewe unajikuta mpaka maombi yakaisha, hujasema chochote.
Even if you be in prayer, group prayer, your fellows are saying amen. Your fellows are saying amen. You just see yourself that till the prayer gets end, you just say nothing.
Na wakati unajua kama nikitamkiwa mema, nikisema amina, maana yake na iwe hivyo kwangu, lakini useme amina, umeanza kutokuamini.
And when you say, you know, that what I'm spoken good, when I say amen, it means that let it be so to me. But you say no amen, you have started not to believe.
Na ukiwa unaangalia wahubiri, kazi yako una skip,
And when you are looking to the preachers, your work is to just skip.
unaanza kupenda kuwasikia watu wa dunia
You just like to listen at the people, I mean the nation people,
watu wa dunia,
the earthly people, the people
watu ambao wanapenda Kuzungumzia mapenzi, wanapenda kuzungumzia mikasa.
The people who like talk about love, who like talk about their actions.
Ndo umeacha kuamini katika Mungu.
You have just lived in believing in God.
Unajikuta hela zako kwenye YouTube zinaishia kuwasikiliza hao watu, na unapenda kusikia mikasa yao.
You see yourself, your money in YouTube, are just spending to listen to those people. And you love to listen at their life story.
Usikizi tena neno la Mungu, hufuatilii tena Mvua za Baraka, usomi tena neno la siku, hata kama linakufikia neno la siku, lakini usome kabisa.
You no longer listen to the God's word. You no longer follow up at Mvua Za Baraka YouTube channel. No longer reading the scripture. Even if it reaches to you, but you don't read it.
Na kilichomfanya asiwe na muda wa kusoma ni mfadhaiko.
And what made her not have time to read is a trouble.
Anawaza juu ya maisha, anawaza juu ya watoto, hana muda tena kusoma neno.
She thinks about life. She thinks about children. Have no time any longer to read the word.
Na kadiri umekosa kusoma maandiko, ndivyo kutokuamini kunavyozidi kuongezeka,
And the more you lose reading the word, it's the more not to believe attacks you.
kwa sababu hakuna kinachoamsha roho yako.
Because there's nothing that revives the heart.
Utafikia kwenye hatua ambapo ibada unaona zinachelewa, hutaki kusikia ibada, hutaki kusikia neno la Mungu, hutaki kusikia maombi, unazidi kuporomoka, mwisho wake unarudi nyuma kabisa.
You reach to a point that you see the service are delaying. You don't want to listen to the service. You don't want to listen to the word of God. You don't want to listen to God. You decline its end. You backslide totally.
Jambo la saba,
The seventh thing,
kukosa kabisa
losing totally the power or desire of prayer.
nguvu ya maombi au hamu ya maombi. Mtunga Zaburi anasema alipopata mfadhaiko, anasema e Bwana, nirudishie furaha ya wokovu, mifupa uliyoiponda
The psalmist says, when he got the trouble, he says, Oh Lord, restore the happy or joy of salvation. These bones that you have grinded,
ifurahi,
let them rejoice.
ifurahi.
Let them rejoice.
Unapoteza nguvu ya maombi kabisa,
You lose the power of prayer totally.
unapoteza kabisa.
You lose it totally.
Hali hiyo inatokana na mifadhaiko,
That condition happens or caused by the trouble.
inatokana na mifadhaiko.
It's caused by the trouble.
Jambo la nane,
The eighth thing,
unahisi umeachwa,
you feel that you are left, you are jilted.
umeachwa, umeachwa.
You are jilted. You are jilted.
Wapendwa wamekuacha, mchungaji amekuacha, hajanipigia simu, hataki kujua hali yangu.
Brethren have jilted you. Pastor have jilted you. Have not called me. Does not want to know my condition.
Nimeachwa, nimeachwa.
I'm jilted. I'm abandoned.
Na unajua ukisoma Biblia
And you know the way you read the Bible,
utagundua kwamba kuna wakati watu wengi kwenye Biblia waliona kwamba wameachwa na Mungu, lakini ukweli hawakuwa wameachwa.
you will know that at times some of the people, many of the people in the Bible, saw that they were abandoned by God. But the truth is that they were not left.
Elia wakati anakimbia kwa sababu ya mfadhaiko wa Jezebel,
When Elijah fled because of the trouble of Jezebel,
Mungu alipokutana naye akamwambia, mbona Elia uko hapa?
when God met him, he told, why Elijah are you here?
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa Bwana
He said that I've sown many jealous to God,
na mimi sio bora kuliko baba zangu,
and I'm not that good than my fellow.
ni afadhali nifie hapa.
It's better that I die here.
Ameona ameachwa, na unajua alikimbia muda mrefu
He saw that he's left, he's jilted, and he saw he left for a long time
bila kusikia sauti yote ya Mungu.
without hearing any voice calling.
Mwambie jirani yako, ukimbia muda mrefu
Tell your neighbor, fleeing many hours without hearing the voice of the Lord does not mean that you are left.
bila kusikia sauti ya Mungu haina maana kwamba umeachwa,
It's you, because the trouble that you have.
kwa sababu ya mfadhaiko ulionao. Sasa Mungu anawezaje kusema kirahisi na wewe
Now, how will God start to speak to you like that?
na moyo wako umefadhaika?
And your heart is troubled.
Elia Mungu alisema naye kwa sababu alifika kwenye mti wa mapumziko akaanza kupata kausingizi.
God spoke to Elijah because he reached a tree of resting and started having a slumber.
Unapolala unapata nafuu ya mfadhaiko.
When you sleep, you get a normal condition of that trouble.
Daktari amesema amina, sema amina na daktari.
Doctor said amen, say amen.
Kwa sababu daktari anajua
Because doctor knows how depression,
depression ukipata usingizi inapungua.
when you get a sleep, it decreases.
Na ndio maana wanakupa dawa za usingizi.
That's why they give you medicine having sleep.
Kwa hiyo Elia alipoenda kulala, ule usongo ukashuka.
So when Elijah went to sleep, those thoughts declined.
Mungu ndiye akasema naye, Elia, unafanya nini?
God spoke to him that, Elijah, what are you doing?
Mwambie jirani yako, ukijisikia mfadhaiko sana, jitahidi upate usingizi.
Tell your neighbor, when you feel great distress, try to have a sleep.
Ingawa usingizi nao ni mgumu mno,
Even if a sleep is also hard to get, it's not gotten easily, simple like that.
haupatikani kirahisi ukiwa na usongo wa mawazo, lakini ukifanikiwa kulala, Mungu hapo hapo anakuja anasema na wewe, na utapata ndoto nzuri.
But when you have a time to sleep, the same time God comes and speaks to you. And you have a good dream.
Na utapata ndoto nzuri.
I said you have a good dream.
Jambo la tisa,
The ninth thing,
usongo wa mawazo uliopindukia,
the fear distress that is overcharged.
iliyopindukia
That is overcharged to the extent that the person feels like being a Crazy, mad person.
mpaka mtu anakuwa kama kichaa. Unamwona mpaka macho yanavimba,
You see the eyes have come out a little bit.
macho yanakuwa mekundu, anakuwa mtu wa hasira, anakuwa mtu wa ghadhabu, hataki kumsikia yoyote.
The eyes have come red. He becomes an angry person. A person with wrath. Does not want to listen to anybody.
Tatizo limeanzia kwenye moyo, mfadhaiko umeanzia kwenye moyo,
The problem started in the heart. The trouble started in the heart.
lakini inaathiri mpaka mwili wake, akili yake, mifupa yake, damu yake, viungo vyake, vyote vinaathirika.
But it affects until the heart, until the mind, the bones, the blood, all the body parts, all are affected.
Wengine mpaka wanahitaji matibabu.
Even some needs the cure.
Maombi yangu isitokee kwako kwa jina la Yesu.
My prayer not happen to you in Jesus' name.
Kwa nini isitokee kwako?
Why should it not happen to me?
Kwa sababu Yesu ameshasema usifadhaike.
Because Christ already said, do not be troubled.
Lakini Paulo ameshasema usimezwe na huzuni, usimezwe na mifadhaiko, kwa sababu mifadhaiko inaleta mauti.
But also Paul said, do not be taken with that fear. Don't be overcharged with that fear and trouble. Because trouble brings death.
Ukiwa ni mtu wa kufadhaika mara kwa mara, unapunguza siku zako za kuishi.
When you be a person of being overcharged most of the time, you reduce thy days of living.
Na kuna watu wengine wanafikiri ni sifa,
And some of the people see that it's just a praise to them, good to them.
akikwazwa kidogo tu anafikiri ni vizuri kuendelea na hasira, anafikiri ni vizuri kuendelea na huzuni.
When it's just quarreled a little bit, he sees that it's good to proceed with that anger. He sees it's good to proceed with that wrath.
Kama unaweza ukawa na kitu moyoni mwako
If you can stay with the thing in the heart,
kwa sababu umekwazwa
because you are just scolded a little bit, for a long time, you lose your hope and joy.
kwa muda mrefu, unapoteza furaha yako, unapoteza uchangamfu wako.
You lose your cheerfulness.
Achana na kitu hicho, kwa sababu unaingia katika mfadhaiko ambao wewe mwenyewe bila kujua, lakini utaanza kuathirika.
Leave those things. Because you enter in trouble, which you yourself unknowingly, but will start be affected.
Wewe leo si unafadhaika kwa ajili yetu sisi, na unafikiri kwamba uko vizuri na familia yako.
You are just affected for us, and you think that you are good with your family.
Muda sio mrefu utaanza kujikuta pia hufurahii familia yako.
Not a long time. You will just see yourself that not good in your family.
Muda sio mrefu utaanza kujikuta wafurahi marafiki zako.
Not a long time. You will see yourself not happy with your friends.
Muda sio mrefu utaanza kujikuta wafurahi wazazi wako.
Not a long time. You will see yourself not good at your parents.
Muda sio mrefu utaanza kujikuta kila mtu hufurahi.
Not a long time. You see yourself that everybody, you don't get happy to him.
Lakini kwa sababu uliutunza mfadhaiko uliojitokeza siku ya kwanza.
But because you maintained that trouble that has happened the first day.
Ndio maana Yesu anatoa maonyo, anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, usikubali hiyo hali ikupate, kwa sababu itazaa yote unayoona.
That's why Jesus imparts warning, says that don't be troubled in your heart. Don't accept that condition to get you, because it will beget all these things that you see.
Jambo la 10,
The 10th thing,
inaleta hali
it brings condition
ya huzuni kama kidonda.
of trouble as a wound.
Yaani iko kitu kinakaa moyoni mwako.
That thing stays in your heart.
Ushawahi kusikia watu wanasema usitoneshe machungu?
Have you heard people say that don't poke me these pains?
Na ukimwangalia kwenye mwili hana kidonda hata kidogo.
And when you see that person to the body has not even a wound.
Yaani unamtonesha madonda ya moyo.
Why are you poking me these wounds of the heart?
Mwambie jirani yako usikae na madonda ya moyo.
Tell your neighbor, don't stay with the wound of the heart.
Mtu na madonda
That wound
kwa sababu alikerwa,
is because the person was provoked, has stayed with that trouble.
wamekaa na huo mfadhaiko. Kwa hiyo unapoongea chochote unasikia, yani unanikumbusha, anaanza kukunja uso.
So when you speak anything, you see that, you remind me, the person starts to shrink on the face.
Itakachotokea utatamani kujiua,
What will happen? You will commit suicide.
utajiua,
You will commit suicide.
utapenda kufa kuliko kuishi,
You will like to die rather than living.
utapenda upweke kuliko ushirika,
You will love that loneliness than gatherings.
utapenda wakati wote kuburudishwa na vitu ambavyo haviwezi wewe kukufikia, kwa sababu utatamani kuburudishwa na TV, YouTube na nini na nini kuliko wanadamu wenzako.
You will like most of the time to be entertained with the things that might not reach you, because you will be in need of being entertained with the television and other things than your fellow humans.
Kwa wale vijana watajikuta wanatamani kufanya masturbation,
For those young men will feel like having masturbation,
iwe wa kike au wa kiume,
either the male or female,
wanajitenga kabisa.
are just separating themselves.
Ayubu anasema katika sura ya 11 ya kitabu cha Ayubu.
Job said in that chapter 11, book of Job.
Yote haya na maandiko yake, lakini nimeacha kuyasoma kwa ajili ya muda, lakini naomba nisome hii katika Ayubu sura ya 11
All these have his scriptures, because that I've left in Job, Job 11,
mstari wa 20, anasema maneno haya.
that verse 20, it says there,
Ayubu 11:20.
Job 11:20.
Asa, lakini macho ya waovu yataingia kiu, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia. Hamna njia ya kutokea. Mwisho wake ni nini? Biblia inasema Na matumaini yao yatakuwa ni nini? Kutoa roho zao. Hawaioni njia ya kutoka kwenye madeni,
They don't see the way out of those debts.
hawaioni njia ya kutoka kwenye hizo shida.
They don't see the way out of those problems.
Wanasema ile nyumba itauzwa, wanasema maisha yatakuwa ni ya aibu.
They say that house will be sold. They say this life will be a shameful life.
Kwa hiyo wanachokifanya ni kutafuta kamba au kutafuta njia ya kujiua.
So what they do is to find a rope or a way to loop themselves.
Na usongo wa mawazo
And the thoughts is what have a reason.
una sababu gani? Kuna sababu ambayo tutaziangalia baadaye.
It has reasons that will look them later.
Lakini jambo la 11
But the 11th thing,
inampotezea mtu furaha yote, amani yote, ushirika wote
it lost a whole joy, a whole peace, a whole gatherings.
inampotezea.
It lost.
Na wengine wanapoteza hadi hamu ya kula,
And some even lose the appetite.
wanapoteza hamu ya kula
They lose the appetite.
na wanabaki vinywa vinatoa harufu,
And they remain. Their mouth are stinking.
vinywa vinakauka sana,
Their mouth are getting dry.
uso unakuwa umepauka.
Their face is dry.
Hali hiyo inawaletea vidonda vya tumbo.
That condition brings them ulcers.
Hali hiyo inawasababisha wawe ni watu wa hasira,
That condition causes they be a wrathful people, and its end, death,
na mwisho wake kifo, hata bila kujiua wenyewe.
unknowingly, even without suicide.
Yesu akijua ubaya wa mfadhaiko
When Christ knows the bad thing of that trouble, he says, ye, my disciples, even if I get free, even if I depart, even if I'll be locked, even if you lose thy wealth, don't be troubled.
akasema, ninyi wanafunzi wangu, hata kama nitauawa, hata kama nitaondoka, hata kama mtafungwa, hata kama mtapoteza mali zenu, usifadhaike. Nasema usifadhaike.
I say don't be troubled.
Jambo la pili, sababu za mfadhaiko.
The second point, the causes of trouble.
Sababu za mfadhaiko.
The causes of trouble are various causes, but I'll show you like 5 causes to 6.
Ninazo sababu nyingi, lakini nitakuonyesha sababu kama 5 au 6. Kabla sijasema sababu, ngoja nikusomee maandiko uanze kuona sababu zingine ambazo Biblia inazitaja.
Before we see those causes, let me read to you. You start to see some causes. Those the Bible is mentioning.
Angalia kitabu cha Zaburi ya 30 mstari wa 7.
Look in Psalms chapter 37.
Hii ni sababu namba 1 kubwa kabisa
This is the first great cause
ya mifadhaiko.
of trouble.
Zaburi ya 30 mstari wa 7.
Psalms 37.
Zaburi ya 30
Psalms 30 rather.
mstari wa 7.
That verse 7.
Biblia inasema, Bwana, kwa radhi yako wewe uliimarisha mlima wangu.
Amen. The Bible says, Lord, by thy favor thou hast made my mountain to stand.
Anaendelea kusema,
It proceeds saying,
uliufisha uso wako
thou didst hide thy face,
nami
and I was troubled.
nikafadhaika. Anasema ulikuwa sababu ya kufanikiwa kwangu,
It says, you are the reason of my success.
ulikuwa sababu ya baraka zangu.
You are the reason of my blessings.
Ulipoondoa kibali
When you removed thy favor,
nikafadhaika.
I was troubled.
Sababu ya kwanza kubwa kuliko zote
The first cause, the great cause over all,
zinazoleta mifadhaiko kwa watu wengi ni kukosa kibali.
that brings trouble to all people, is to lack favor.
Kujikuta mtu anakataliwa,
Seeing himself or herself that is rejected, loses favor of marriage, loses favor of job, loses favor of business, loses favor of service.
anakosa kibali cha ndoa, anakosa kibali cha kazi, anakosa kibali cha biashara, anakosa kibali cha huduma, anaona akubaliki kila eneo, akisema chochote akubaliwi.
He sees that is no longer rejected in everything, that whatsoever he says is not accepted.
Ndio sababu ya kwanza
That's the first cause
inayoleta mifadhaiko.
that brings trouble.
Nani hapa atajisikia vizuri akijua kwamba kanisa alimkubali?
Who will feel good knowing that the church does not accept him?
Nani hapa atajisikia vizuri akijua mchungaji amkubali?
Who will feel good knowing that pastor is not accepted?
Nani hapa anajisikia vizuri akijua wazazi wake hawamkubali?
Who will feel good knowing that the parents do not accept him?
Nani hapa anajisikia vizuri kwamba akapata mchumba mzuri, alafu baada ya muda yule mchumba amkubali?
Who feels good that has gotten a good partner that at time reaches, that partner does not even want him any longer?
Chanzo cha kwanza cha mifadhaiko katika jamii ni kukosa kibali.
The first cause of the trouble in the society is to lack favor.
Kukosa kibali.
To lack favor.
Kila kitu kinashindikana, kila kitu hakiendi.
Everything is not going. Everything goes not.
Kukosa kibali.
Losing favor.
Mtu huyu anaingia kwenye mfadhaiko.
This person Enters in bad Read in that Job,
Soma katika Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 4 mstari wa 5.
the book of Job, that chapter 4, verse 5.
Ayubu sura ya 4 mstari wa 5.
Job 4:5.
Biblia inasema,
The Bible says,
lakini sasa haya yamenifikiria, haya yamekufikiria wewe, nawe wafa moyo, yamekugusa nawe wafadhaika.
but now it is come upon thee. It has come upon thee, and thou faintest. It toucheth thee, and thou art troubled.
Sababu ya pili ya mfadhaiko ni matatizo yasiyokwisha.
The second cause of trouble is the problem that are endless.
Wanamwambia Ayubu, haya yamekupata, haya yamekugusa.
It tells Job that these have gotten thee, these have touched thee.
Walitakaje jamani?
What did those people want?
Ufiwe na watoto wote,
That made all your children to die.
watoto wote wafe, ubaki katika hali ya kawaida.
All your children to die. You get in normal condition.
Walitakaje watu hao?
What do those people want?
Utajiri wote umepotea.
All the richness has disappeared.
Wanamwambia kabisa Ayubu, kabla hujaguswa na haya hukuwa na usongo wa mawazo.
They tell Job that before you be touched by this, you had a trouble of heart, of mind.
Kabla hujaguswa na haya hukuwa na tatizo, lakini sasa umeguswa nawe wafadhaika.
Before you get touched with this, you didn't have that problem. But now, you are touched and you are troubled.
Matatizo, shida, dhiki, magonjwa yanawafanya watu wafadhaike.
The problems, afflictions, sicknesses makes people be troubled.
Mambo hayaendi,
Things are not working.
watu wanafadhaika.
People are troubled.
Wanachosema hakikubaliki,
What they say is not accepted.
ushauri wao unakataliwa.
Their advice is rejected.
Unamkumbuka Ahitofeli alipomshauri Absalom,
Remember Ahithophel? When he tried to advise Absalom, then Absalom rejected.
hapo Absalom akakataa, alienda kujiua.
He went to suicide himself.
Unasukuma vitu vyako haviendi.
You just push your things are not going.
Umejaribu kusoma na degree umepata ama masters, kazi hamna.
You try to read and you have a degree or masters, no job.
Unaanza kujisikia mfadhaiko.
Start to feel trouble.
Umejaribu kuonyesha wema wote kwa wakwe zako, bado anakukataa.
You have tried to show a goodness to your in-laws, yet they reject you.
Umeonyesha wema wote kanisani,
You try to show a goodness in the church, yet they reject you.
bado unakataliwa. Niwaambie wapendwa,
I tell you, brethren, the troubles has its causes, but we should know its medicine.
mifadhaiko ina sababu zake, lakini lazima tujue dawa yake. Nasema lazima tujue dawa yake.
I say we should know its medicine.
Jambo la tatu, mifadhaiko huja kwa kusikia maneno,
The third thing, affliction comes by hearing the word.
kusikia sikia maneno ya watu, watu ambao wanakuletea maneno.
Hearing the words of people. People bring the words to you.
Mwangalie mwanamke gani huyo, mwangalie dume gani hili, dume suruali tu.
Look at him. Which kind of lady is he? Look at him. Which kind of man is he? Just a foolish man.
Unasikia?
Do you hear that?
Unaposikia sikia maneno
When you hear those words,
kwa watu ambao shetani anawatumia,
to the people, the Satan is using them.
unaweza kuwa ni mwanamke mzuri na ukajichukia sana, kwa sababu kuna mtu mmoja tu alikwambia hamna mwanamke mbaya katika dunia kama wewe.
You might be a beautiful lady, and you may hate yourself because there's just one person told you that there is no a bad lady in the earth like you.
Hiyo kitu haiondoki kwenye kichwa yako.
That thing won't stay in your heart.
Kila ukienda na unasikia hamna mwanamke mbaya katika dunia kama wewe.
The more you walk, the more you hear those words again. They are repeating themselves.
Lakini ni ukweli ndio huo.
But that's the truth.
Watu wanaweza kukuletea maneno na wewe msichana mrembo, hebu tazameni usoni.
People might bring words. And you are a beautiful lady. Start looking at each other, at yourself.
Hapa kuna msichana mbaya hata mmoja hapa kanisani hapa?
Look at yourself, each other. Is there a bad lady here in the church?
Wasichana warembo wako hapa kanisani.
We have a beauty ladies in the church.
Nashangaa vijana wanajificha ficha nyuma ya mapazia huku, wanakaa nyuma.
I wonder these men are just hiding behind the curtain.
Fanyeni mpango mchukue wasichana wazuri hawa muoe.
Do plans you marry here in the church.
Hii vipi bwana?
How are you?
Mnawasababishia mausongo ya mawazo.
You just make them trouble in their minds.
Pia wadada wanasumbuliwa na usongo wa mawazo.
Also, the ladies are troubled in their mind.
Ngoja leo niwaache.
Let me leave at that.
Tutazungumza katikati ya wiki.
We'll just talk at the weekend, other week.
Na nakuombea hata kama kuna mvulana unampenda, usibebe usongo wa mawazo.
And I pray for you. Even if there is a man that you love, don't carry a trouble of mind.
Usibebe usongo wa mawazo.
Don't carry a trouble of mind.
Baki na mawazo yako huru.
Remain with your free.
Katika sura ya 5,
In Galatians chapter 5.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 10,
Galatians chapter 5. Galatians chapter 5, that verse 10.
Biblia inasema,
The Bible says there,
Wagalatia 5:10, 5:10, Biblia inasema,
Galatians 5:10. The Bible says,
nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine, lakini yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote.
Amen.
Umesikia hiyo?
Have you heard that?
Unasikia hiyo?
Have you heard that?
Kuna watu walikuwa wanapeleka maneno kwa Wagalatia,
That some people are taking the words to the Galatians.
na Paulo mtume alikuwa anajua sio mafundisho yake,
And Paul the Apostle knew that. It's not his doctrines.
lakini kuna watu walikuwa wanabeba mafundisho ya uongo
But people were taking the false doctrines and make people to be troubled.
na kuwafanya watu wafadhaike. Wanadanganywa kuhusu ujio wa Yesu, wanadanganywa kuhusu kufanya kazi, wanadanganywa kuhusu ndoa, wanajikuta wanafadhaika.
They deceive about the coming of Jesus. They deceive about working. They deceive about marriage. They see themselves troubled.
Be careful.
Be careful.
Watu ambao unawasikia maneno yao, watu ambao unawaita marafiki zako, wasije kuwa sababu kupitia maneno yao wakakuwekea mfadhaiko.
People whom you hear their words, people whom you call their friends, they should not be a reason through their words and put a trouble in you.
Uwe mwangalifu.
Be careful.
Nyinyi wadada mnatafuta mahusiano na wavulana, mwe waangalifu.
Ye ladies who are finding the relationship with this man, be careful.
Sio sasa tayari ameshafika kwenye hatua mbaya, anaanza kukwambia maneno ya kutisha, ndio unaanza kulia.
It's not that already has reached to a bad condition and start to tell you the words that are fearful words is when you're starting to weep.
Uwe makini kabla hujafikishwa hapo.
Be careful before you reach there.
Uwe makini, maneno yao yana nguvu.
Be careful. Their words are powerful.
Mpaka Paulo akafikia sehemu akasema, yeyote anayesababisha basi atabeba laana ya hao watu kufadhaika kiasi hichi.
Till Paul said, whosoever causes, he will carry this curse of these people to be troubled like this.
Mwambie jirani yako, usiwe sababu ya mfadhaiko wa mwingine.
Tell your neighbor, don't be a reason of trouble of other.
Usiwe sababu ya mfadhaiko wa mkeo.
Don't be a cause of your wife's trouble.
Je, unajisikia raha kumtupia mkeo maneno,
Throw bad words to your wife.
alafu unaamua kuondoka, unamwacha analia tu.
Then you decide to depart. You leave thy wife crying.
Unajisikia raha kumtupia mmeo maneno mpaka anatamani ainue mkono akupige.
You feel good and throwing bad words at your husband to the extent to reach a time to slap you.
Kinachomzuia ni uokovu.
What makes him not to slap is just a salvation.
Utabeba hukumu ya huyo mtu.
You will carry that judgment.
Hukumu ya huyo mtu utaibeba, kwa sababu wewe unakosa kujali.
That judgment of that person will carry because you lose caring.
Unaona ni sawa, sio sawa.
You see, it's just normal. It's not sober.
Hata watoto usiwaambie maneno ya kuwafadhaisha.
Even the children, don't tell them bad words of weakening them.
Kikojozi wewe, muone kikojozi huyu.
Ah, you are just a bedwetter. See a bedwetter.
Wewe utabeba hukumu ya huyo mtoto,
You will carry that judgment of that child.
utabeba.
You will carry.
Unamfadhaisha, anajisikia vibaya, anajiona hafai.
You just weaken. He feels bad. He feels it's not worthy.
Wewe utabeba hukumu ya huyo mtoto.
You will carry that pain out of that child.
Eti mwanamke bila mtoto, mwanamke gani?
That a woman without child is who is a woman.
Wewe si mwanamume tu, utabeba hukumu ya hayo maneno.
You will carry that pain out of those words.
Tazama maneno yako.
Behold thy words.
Eti kwa sababu shemeji yako hajazaa, eti unajaza choo tu, choo kinajazwa na yeye, nyinyi hamjazi choo.
It's because thy in-law didn't beget. It's that you are just filling the toilets. Is toilet filled by him? Are you not filling the toilets?
Wewe usipenda chooni, si unatibiwa?
What if you don't go to the toilet? Will you not be cured?
Lakini ndio unamwambia hivyo.
But you tell him like that.
Sio kila wifi yako tu atakupenda, wengine hawatakupenda.
It's not that your in-law will love you. Some won't love you.
Baki ukiwa strong, uwe hodari.
Remain strong. Remain steadfast.
Sio tena anakutupia maneno, unakuja kumsumbua mpaka kaka yao,
It's not that it's throwing you words. You just come and tell even the brother. You just tell even the husband that their sister said.
unamsumbua mpaka mme wako. Dada yako kasema, dada yako kasema. Wewe umuone kama dada yenyewe kichaa,
Don't you see even the sister is like a mad?
kashachanganyikiwa, wanataka kunisumbua mimi.
He is confused. What are you want to make me trouble?
Shughulika naye mwenyewe.
Be on that yourself.
Au nyinyi hamjui kama kuna watu wanasumbua kwenye ndoa?
Don't you know that there are people who are make trouble in their marriage?
Wengine kwa sababu ya wazazi wao, wengine dada zao.
Some because of their parents. Some because of their sisters.
Yaani mume na mke wanaelewana, lakini hawana raha katika ndoa, kwa sababu huyu mwanamke kila siku anamwambia mmewe, dada yako kanifanya hivi, mama yako kasema hivi.
Husband and wife are not each other. Have a good contact, but then have a good contact in marriage. Because this wife always tells the husband that your sister does me this, your mother says this.
Funga huo mlango, funga huo mlango, ili kwamba muendelee na ndoa yenu.
Shut up that mouth. Shut that door. So that you should proceed with the marriage.
Eti ndugu zako hawanipendi.
Thy brethren don't love me.
Wewe unataka upendwe na ndugu zako, unataka nikupende mimi?
Do you want to be loved by your brethren or me?
Mwambie wake zenu waelewe wakati mwingine.
Tell your wife that so that they be understand.
Eti dada yako hanipendi, mama yako hanipendi.
Your sister does not love you.
Wewe unataka upendwe na dada yangu mimi?
To whom do you want to be loved?
Unataka upendwe na kaka yangu mimi?
Do you want to be loved by my brother?
Wewe unapaswa kupendwa na mie tu.
You should be loved by me.
Mpigie makofi mke wa Dr.
Clap, say amen.
Maneno. Nimekusikia umesema amina kubwa. Vipi huko? Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Achana na kumsumbua mmeo au mkeo.
Leave by making your husband trouble.
Unajua mume wangu tangu tumeoana ndugu zako hawatutembelei.
You know, my husband, since we married each other, thy brethren are not visiting us.
Wa nini?
Why?
Unataka kutembelea ndugu zangu wa nini?
Do you want to be visited by my brethren? Why?
Sibaki wenyewe tu.
Should we remain ourselves?
Na usinisumbue mimi kama mumeo.
That's enough. And don't trouble me as your husband.
Kwanza kuniambia inaonekana mume wangu huwapendi ndugu zangu.
She started telling me that my husband, you don't love my relatives.
Mimi mwenyewe kuwapenda ndugu zangu nikupende wewe.
Should I love your relatives or you?
Muone.
Look at you.
Usinisumbue.
Don't trouble me.
Hata kama niwapende shemeji zangu zote wote, niwapende sio huo moyo uko wapi?
You want me to love all my in-laws. Where is that heart at all?
Kwa kuwapenda penda wote.
Of loving all those.
Unataka kunishughulisha kiasi hicho?
Why do you want me to trouble myself?
Kila tukipita njia kuna ndugu yako tusalimie.
That always when we pass away, we just pass there and greet.
Na Yesu amesema mkutana mtu njiani msifanye nini?
And when Jesus said that when you meet a person away, he said that don't greet.
Msimsalimie. Wewe kila yani tukiendesha gari ndugu yako yuko Kibamba tuingie.
Don't just every time you see your relative, that let's enter, we greet.
Tumsalimie. Tukitoka Kibamba yuko maili moja tuingie. Mnaenda Morogoro mtafika kesho.
Enter a place will reach other day.
Na mkeo anakwambia twende, ukikataa wewe upende ndugu zangu, mwambie napaswa kukupenda wewe tu.
And your wife tells you that let's go. Tell your wife that I am supposed to love you, only you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Chukueni maarifa yawasaidia kwenye maisha.
Take this knowledge that they help you in life.
Yesu akasema msifadhaike, kwa sababu kuna watu wanasababisha mifadhaiko kwenye maisha yenu ya ndoa.
Christ said that don't be troubled, because there are people who cause the trouble in your life of marriage.
Bwana atuponye kwa jina la Yesu.
Christ heal us in Jesus' name. I've given you 3 reasons of trouble.
Tatu za mifadhaiko. Nimekwambia kukosa kibali,
I told you lack of favor,
kupatwa na matukio mabaya wakati wote,
being begotten with bad problems, being given words, bad words that are meaningless.
kuletewa maneno yasiyokuwa na maana. Jambo la nne,
The fourth thing,
kushindwa mara kwa mara,
being defeated most of the time.
kila unachokifanya kinashindwa.
Frequently, whatsoever you do is defeated.
Jambo la tano, kubezwa.
The fifth one, being mocked.
Watu wanakubeza beza kidogo tu wamekubeza.
People are mocking you.
Mwambie jirani yako acha tabia za kubeza beza watu.
Tell your neighbor, stop mocking others.
Mtu kapendeza, mwe hata kwa yeye amependeza, huko ni kubeza.
A person is beauty, you see, look at that person. Will she be just beauty than others?
Mtu ni mrefu, unaambia hamna kamtu kafupi kama haka.
A person is tall, you say, there is no small person like this small, tall person will say small.
Yaani mrefu sio kafupi. Usibeze watu.
Stop mocking.
Tatu na mwisho, imani katika Kristo kwa ajili ya kutoka katika mifadhaiko.
Third and last point, faith in Christ for deliverance in trouble.
Imani katika Kristo kwa ajili ya kutoka katika mifadhaiko.
Faith in Christ for deliverance in trouble.
Turudi pale pale katika Yohana 1, Yohana 14
Let's go there at John 14.
mstari wa kwanza.
There, John 14, verse 1.
Yesu ndicho alichokisema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Christ said, be no trouble in your heart. Yes.
Mwambie jirani yako mwamini Yesu.
Tell your neighbor, believe in God.
Mwambie mwingine mwamini Yesu.
Believe in Jesus.
Mifadhaiko yote itaondoka kwa kumwamini Yesu.
All the troubles will be removed by believing in Jesus.
Woga wote, mashaka yote, wasiwasi wote utaondoka kwa kumwamini Yesu.
All the fear, all the hesitation, all the worry will be fled by believing in Jesus.
Matendo ya Mitume 16.
Acts of the Apostles chapter 14.
Matendo ya Mitume 16.
Acts of the Apostles 16 rather.
Nasoma kuanzia mstari wa 25.
I'll read from verse 25.
Nitasoma mimi mwa Kiingereza ataacha kusoma.
Pastor reading himself in Swahili.
Kwanza mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani, akatetemeka kwa hofu, akamwangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Mfadhaiko wake, hofu yake ya kile kilichotokea, alijua dawa ni kumwamini Yesu.
His trouble is what happened. He knew that the medicine is just to believe in Jesus.
Na wakati alikuwa hajahubiriwa bado,
And at that time was not preached already.
ameona tu tetemeko, ameona milango imefunguka, akajua na kudhani ya kwamba wafungwa wote wamefanya nini?
He just see the shaking. Has just seen the doors open. He knew, knowing that all the prisoners were away, gone.
Wameondoka. Biblia inasema akajisikia hofu, woga, wasiwasi, mfadhaiko.
The Bible says he felt worried. Fear, hesitation, trouble.
Na yeye mwenyewe bila kuambiwa alijua hapa dawa ni kumwamini Yesu.
And himself, without being told, he knew that here is just the issue to know Jesus.
Akasema, Bwana zangu, nifanye nini ili nipate kuokoka?
He said, my Lord, what should I do that I be saved?
Sikiliza jibu la mitume.
Look at the answers of the apostles.
Sikiliza jibu la mitume.
Look at the answers of the apostles.
Mstari wa 31.
At that verse 31.
Wakamwambia nini?
What did they tell him?
Mwamini Bwana Yesu.
Believe the Lord Jesus.
Mwamini Bwana Yesu.
Believe on the Lord Jesus.
Weka imani yako katika Kristo.
Put thy faith in Christ.
Kristo atafanya muujiza kwa ajili ya yale ambayo unapitia.
Christ will do a miracle for what you are passing through.
Weka imani katika Kristo.
Put thy faith in Christ.
Sababu yoyote ya mfadhaiko Kristo ataiondoa.
Any reason of the affliction of the trouble, Christ will remove it.
Weka imani yako katika Kristo.
Put thy faith in Christ.
Sababu yote ya tabu, shida, magonjwa, kupoza, atakuondoa.
All the reason of the affliction, problem, sickness, affliction of paralysis, he will just remove it.
Na nakwambia hautafadhaika tena.
And I assure you that you won't be troubled.
Nasema hautafadhaika tena.
I say you won't be troubled any longer.
Nasema hautafadhaika tena.
I say you won't be troubled any longer.
Katika kitabu kile cha Isaya sura ya 41
In the book of Isaiah, that chapter 41, that verse 10, 41 Isaiah 10, fear not, for I am with you.
mstari ule wa 10, 41 Isaya 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu.
Don't be dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee.
Sema amina.
Say amen.
Anasema nitakutia nini?
He says that, what will I?
Nitakutia nguvu.
I strengthen thee.
Naam, nitakusaidia.
Yea, I will help thee.
Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness.
Sema amina.
Amen.
Mwamini Kristo.
This is Christ.
Anasema atakusaidia.
Christ says that he will help you.
Anasema atakutia nguvu.
Christ says that he will strengthen you.
Anasema atakuponya.
He says that he will heal you.
Anasema atakukomboa.
He says that he will redeem you.
Yale yote unayopitia, mifadhaiko yote ina dawa yake.
All that you are passing through, all the troubles, has its medicine.
Dawa ni Yesu.
The medicine is Jesus.
Nasema dawa ni Yesu.
I said the medicine is Jesus.
Anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia.
Jesus said, you believe in God, believe also in me.
Yule mwenye ukoma akaja mbele ya Yesu akasema, Mwana wa Daudi nirehemu.
That the one with the sickness came to Jesus, said, the Son of David, have mercy on me.
Yesu akamwambia neno moja tu, unaamini ya kwamba naweza kufanya haya?
Jesus said, you believe that I may do this?
Katika Mathayo sura ya 9.
In Isaiah, in Matthew, rather, in Matthew, that Matthew 9 from verse 25, it says, do you believe in that?
Mathayo sura ya 9 kuanzia mstari wa 25 na kuendelea. Akamwambia, unaamini hilo? Nisikilize, kama utamwamini Yesu leo, kama utamkubali Yesu leo, mifadhaiko itaondolewa, dhiki zitaondolewa, shida zitaondolewa, adha zitaondolewa.
Listen to me. If you believe in Jesus today, if you accept Jesus today, all the troubles will be removed, all the affliction will be removed, all the problems will be removed, all the afflictions will be removed.
Kila unachopitia kitafika mwisho wake kwa jina la Yesu.
Whatsoever you're passing through will reach to its end in Jesus' name.
Una mfadhaiko wowote?
You have any affliction, any problem, any trouble, where you are standing.
Una shida yoyote? Una adha yoyote? Pale uliposimama, pale uliposimama, Mungu atashughulika.
Where you are standing. God will work on it.
Mwamini Yesu, usifadhaike tena.
Believe in Jesus. Be troubled not.
Mwamini Yesu, usifadhaike tena.
Believe in Jesus. Don't be troubled.
Mwamini Yesu katika shida unayopitia.
Believe in Jesus. In every affliction that are passing through, believe in Jesus.
Mwamini Yesu, ataiondoa.
He will remove it.
Mwamini Yesu, ataimaliza.
Believe in Jesus. He will finish it.
Mwamini Yesu, ataikomesha.
Believe in Jesus. He will seize it.
Mwamini Yesu, ataing'oa.
Believe in Jesus. He will uproot it.
Mwamini Yesu, atakupigania.
Believe in Jesus. He will fight for you.
Mwamini Yesu, atakutia nguvu.
Believe in Jesus. He will strengthen you.
Mwamini Yesu, atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake, atakusaidia.
Believe in Jesus. He will touch you with the right hand of him. He will help you.
Inua dua mbele za Bwana na umwambie Jehova, huu ndio sababu ya mfadhaiko.
Rise thy prayer before the Lord and tell Jehovah that this is the problem of the affliction.
Hii ndio sababu ya mfadhaiko.
This is the cause of the trouble.
Hii ndio sababu ya mfadhaiko.
This is the cause of the trouble.
Ninakuamini Bwana Yesu, ukaiondoe sasa, ukaiondoe sasa.
I believe in you, Jesus. Remove it now. Remove it now.
Nataka uinue dua.
I want you to rise thy prayer.
Kama kuna mfadhaiko wowote umeupata kwa sababu ya kukosa kibali, mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, ataondoa hiyo sababu.
If there's any affliction, any trouble that you have gotten because of lack of believe in Jesus today. Believe in Jesus today. He will remove that reason.
Utakuwa na kibali, utakuwa na kibali.
You will have favor. You will have favor.
Kama kuna mfadhaiko wowote unaotokana na shida, matatizo, dhiki, magonjwa, ukosefu wa fedha, Yesu atalimaliza hilo tatizo.
If there's any trouble that is happening because any problem, trouble, problem, sickness, lack of money, Christ will get rid of it.
Yesu atalimaliza hilo tatizo.
Christ will get rid of it.
Nataka kuona watu wanaomba, watu wamemaanisha, watu wanamuita Mungu, watu wanamuita Mungu.
I want to see the people pray. I want to see people meaning. People calling God. People who are calling God.
Hebu mwite Bwana mchana wa leo na umwambie Jehova, hii ndiyo sababu ya mfadhaiko wangu, sina kibali cha ndoa, sina kibali cha ndoa.
Call the Lord this afternoon and tell Jehovah that this is the reason of my trouble. I have no favor of marriage. I have no favor of marriage.
Hebu mwite Bwana, ataondoa hilo tatizo, ataondoa hiyo shida, ataondoa hiyo dhiki.
Call the Lord. He will remove that problem. He will remove that problem. He will remove that problem.
Mwambie Jehova, hii ndiyo sababu ya mfadhaiko wangu, sijapata nchi, nakataa vidonda vya huzuni.
Tell Jehovah that this is the cause of my affliction. I have not gotten this trouble. I deny of sorrow.
E Bwana, sema nami.
Oh Lord, speak to me.
E Bwana, sema nami.
Lord, speak to me.
E Bwana, sema nami.
Lord, speak to me.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name, we are praying.
Sema amina.
Say amen.
Weka mkono wako juu.
Put thy hands up.
Sema, Bwana Yesu, unajua vema sababu za mifadhaiko nilionayo.
Say, Lord Jesus, you know well the reason of troubles that I have.
Kwa sababu ya mfadhaiko huu, ninaamini katika wewe.
Because of this trouble, I believe in you.
Ninaamini katika wewe ya kwamba utaniondolea huu mfadhaiko sasa, sasa, kwa jina la Yesu.
I believe in you. That you will remove this trouble now. Now. In Jesus' name.
Unitie nguvu, unishike mkono, unisaidie kushinda mifadhaiko yote, unisaidie kushinda mifadhaiko yote.
Strengthen me. Hold me. Help me to conquer all the troubles. Help me to conquer all the troubles.
Bwana Yesu, ninakuamini kwamba leo nitakapokuwa naenda kulala utasema nami juu ya ushindi wangu, juu ya uponyaji wangu, juu ya baraka zangu, juu ya kazi yangu, juu ya mume mtarajiwa, juu ya mke mtarajiwa, juu ya watoto watarajiwa, juu ya huduma za usoni.
Lord Jesus, I believe in you that today, when I will go to sleep, you will speak to me on my victory, on my healing, on my blessings, on my job, on my future husband, on my future wife, on my future children, on my services, coming services.
Bwana ninaamini, Bwana ninaamini kwa jina la Yesu, amen.
Lord, I believe. Lord, I believe. In Jesus' name, amen.
Mungu, asante kwa neno hili.
Lord, I thank you for this word.
Umesema msifadhaike mioyoni mwenu.
You have said, don't be troubled in your heart.
Mnamwamini Mungu, niamineni na mimi.
You believe in God, believe in me.
Tunaamini kwamba Kristo, kwa jina lako mifadhaiko yote inayotokana na misiba iondoke sasa.
We believe that Christ, in your name, all the trouble that are caused by the mourning, the death should remove now.
Mifadhaiko yote inayotokana na ukosefu wa kazi, ukosefu wa fedha, ukosefu wa upendo, mifadhaiko yote inayotokana na mapepo, uchawi, maneno ya watu, iondoke kwa jina la Yesu.
All the troubles that are caused by the lack of job, the lack of wealth, the lack of breakthrough, all the troubles that are caused by the demon, sorcery, ways of people should be removed now in Jesus' name. Should be removed in Jesus' name.
Iondoke kwa jina la Yesu.
Should be removed in Jesus' name.
Iondoke kwa jina la Yesu. Iondoke kwa jina la Yesu.
Should be removed in Jesus' name.
Kila aina mifadhaiko ulionayo ninaikemea, ninaikemea.
Whatsoever trouble that you have, I rebuke. I rebuke.
Iachie moyo wako, iachie akili yako, iachie nafsi yako, ukachangamke sasa, ukapange mipango yako, ukafanye kazi zako, ukaombe zaidi kwa jina la Yesu Kristo.
Let release thy heart. Let release thy mind. Let release thy soul. That you should be cheerful. You should plan thy plans. You should have thy job. You should pray more. In Jesus Christ's name, thy power of spirit should be restored.
Nguvu yako ya kiroho ikarejee, nguvu yako ya maombi ikarejee, nguvu yako ya imani ikarejee, na kwa jina la Yesu ukafanye mambo makubwa, ukafanye mambo makubwa.
That power of prayer should be restored. That power of faith should be restored. And in Jesus' name, do great things. You do great things.
Hautalegea tena, hautakuwa mchovu tena, hautakuwa mpweke tena, hautajifungia tena, utatoka na kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Not to be weak anymore. Not to be weak anymore. Not to be alone anymore. Not to be alone anymore. You will go out and succeed in Jesus' name.
Ninakuombea kibali unapoingia na kutoka.
I pray for you favor when you enter and exit. I pray for you favor, the place of the job and business.
Ninakuombea kibali sehemu ya kazi na biashara. Ninakuombea kibali kwa ajili ya ndoa yako.
I pray for you favor for the marriage.
Nakuombea kibali kwa ajili ya watu wako.
I pray for you favor for the people that you should be not a normal person any longer in Jesus' name.
Hautakuwa tena mtu wa kawaida katika jina la Yesu Kristo.
You will not be rejected anymore in Jesus' name.
Hautakataliwa tena kwa jina la Yesu. Utakubaliwa, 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 utakubaliwa.
You will be accepted. You will be accepted. You will be accepted.
Na maroho yote ya giza nayaamrisha yaondoke kwa jina la Yesu, yaondoke kwa jina la Yesu, yaondoke kwa jina la Yesu, yaondoke kwa jina la Yesu.
And all the spirit of darkness, I command them, be casted in Jesus' name. To be casted in Jesus' name. To be casted in Jesus' name. To be casted in Jesus' name.
Kuna kibali kwa ajili yako, kuna kibali kwa ajili yako, kuna uponyaji kwa ajili yako, kuna kibali kwa ajili yako.
You have favor for you. There's favor for you. There's favor and healing for you. There's favor for you.
Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Let it be so to you in Jesus' name.
Piga kelele, sema amina.
Shout, say amen.
Usifadhaike tena.
Don't be troubled any longer.
Nimekubariki na umebarikiwa.
I've blessed you. You are blessed.
Nimekubariki na umeinuliwa.
I've blessed you and you are lifted.
Nimekubariki na utaendelea.
I've blessed you and you proceed. I've blessed you and you'll get healed.
Nimekubariki na utapona.
I've blessed you.
Nimekubariki utapata upendo.
You will get breakthrough.
Asante Yesu, kwa jina la Yesu, amen.
Thank you, Jesus. In Jesus' name, amen.
Mungu awabariki.
God bless you.
Bwana awatangulie.
God should lead you.